Bwana, jina lako limetukuka
Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ikiwa ni sehemu ya 37 ya msimu wa kwanza, ikiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp namba 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari za WhatsApp 0714 443433. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo yule kijana wa Mama Jaki alikuwa akizungumza na Ana, na Ana alikuwa ni mpole sana. Je, yule ni Ana kweli ama kini macho? Nini kiliendelea? Niko hapa mimi Malkia wa Sauti kwa ajili ya kukujuza. Yaani yule kijana kuna baadhi ya maneno alikuwa anamuelewa Ana, ila kuna baadhi ya mambo alikuwa hamuelewi kabisa. Ila kwa vile Ana alifika kimaajabu maajabu, yule kaka alimwambia kuwa siku hiyo alale hapo, alafu kesho yake atamsindikiza kwao. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Mishi, mume wa Mishi alikuwa akishangaa akipigiwa simu kuwa mkewe yupo kituo cha polisi. Ikabidi afanye hima aende, maana hakuelewa ni jambo gani limempata mke wake. Na kweli alimkuta kituo cha polisi. Alipewa muda kidogo tu wa kuzungumza naye. Imekuwaje Mishi tena? Ikabidi Mishi asifiche, maana tayari alishafikwa na majanga. Nilikuwa na lengo la kutoa hii mimba na daktari tulielewana vizuri kabisa. Kilichotokea wakati anataka kunitoa ndio sikielewi hadi muda huu, maana yule daktari alianguka chini. Mume wa Mishi alishangaa na kutaka Mishi amuelezee zaidi, ambapo Mishi alimueleza ilivyokuwa hadi kufikishwa hapo. Inasemekana yule daktari amekufa, lakini mimi sijamuua daktari. Kwanza nimuue kwa lipi jamani? Kweli mimi naweza kuua mtu jamani? Yaani unajua nimechanganyikiwa mimi. Ila na wewe mke wangu, ni nani alikutuma kwenda kutoa hiyo mimba? Jamani, mi sidhani kama ni wakati mwafaka wa kubishana huu. Fanya ima nitoke humu ndani mume wangu. Napata shida ujue, nateseka mimi. Sijamuua daktari. Najua kama hujamuua, na ninajua kama kuua huwezi. Ila sijui uliingiwa na nini mke wangu hadi kwenda kutoa hiyo mimba. Kwa hiyo alikutoa? Hivi jamani, na wewe unielewi au nini? Nimekwambia wakati anataka kunitoa kaanguka, kwa hiyo hakunitoa. Yaani hata sielewi kuwa nielezeeleze vipi. Kwa maelezo yangu pia nitafungwa, maana sheria za nchi haziruhusu kutoa mimba. Yaani nimechanganyikiwa hapa, naomba ufanye kitu nitoke mume wangu. Basi mume wa Mishi akaongea pale na mke wake na kumwahidi kuwa atamtafutia dhamana ili aweze kutoka alafu afuatilie kesi. Ila alipoenda kwa ajili ya dhamana alikataliwa kabisa na kushindwa kumsaidia Mishi kwa siku hiyo, na kuamua kwenda kujipanga kwa namna nyingine. Wakati mume wa Mishi anaondoka njiani akakutana na Salome, alikuwa akitabasamu. Kisha akamsalimia mume wa Mishi. Habari yako? Habari yako? Habari yako? Hivi tunajuana mimi na wewe? Ndio tunajuana. Au umechanganyikiwa kwa sababu mke wako kuwa rumande? Umejuaje? Najua. Yaani akili ya mume Najua. Yaani akili ya mume wa Mishi wakati huo hata haikuwa ya kawaida kabisa. Kwani aligubikwa na mawazo mengi sana jinsi gani atamsaidia mke wake. Kwa hiyo hata hakuwa na kumbukumbu kuwa Salome ndiye aliyemwambia ukweli kuhusu mke wake kule kwa mganga. Nimechanganyikiwa kweli. Mke wangu hata sijui nitamsaidiaje. Utamsaidia vipi muuaji? Sio muuaji mke wangu. Daktari alianguka mwenyewe. Mkeo sio muuaji. Na kile kiumbe unataka kukitoa sio uuaji yule. Au kwa vile nadhani mkeo ni mimba yake ya kwanza ile, Unajua ni ngapi ametoa mkeo? Ni muuaji, na kumsaidia itakuwa ni ngumu sana. Sikuelewi una maana gani? Wewe unajua kilichotokea? Najua ndio. Basi usitangaze hivi kuwa mke wangu alitaka kutoa mimba. Sasa nimetangaza au nimekwambia wewe muhusika? Unaona sababu viumbe vya tumboni haviwezi kulilia haki zao, eh? Haviwezi kushtaki kuwa vimeuliwa kwa makusudi, eh? Mkeo ni muuaji yule. Mkeo ni muuaji. Yule daktari naye ana haki ya kufa, maana kashaua watoto wengi sana, eh? Wasio na hatia kwa tamaa tu ya pesa. Hata ufanyaje mkeo kwa sasa hatotoka mule ndani mpaka ajifunze adabu na aelewe anapoambiwa kitu, maana kichwa chake ni kigumu sana. Nishamwambia mara nyingi asiitoe ile mimba. Najua ni mchezo wake, ndio maana nikamuonya sana kuwa asiitoe ile mimba. Alafu wewe unakazana kuunga mkono alafu unakazana kuugua moyo sababu ya muuaji. Ukitaka msaada wangu zaidi utanitafuta. Baada ya kuzungumza yale, Salome akaondoka. Mume wa Mishi alimwangalia Salome hadi alipoishia, ndio akakumbuka kuwa ni huyu binti aliyemwambia tabia za mkewe. Ndipo alipokumbuka maneno ya mkewe kuwa huyo binti hakuwa mtu wa kawaida. Ikabidi aendelee kwenda nyumbani, ila alijipanga kwenda tena polisi ili akamuulize vizuri Mishi anapoishi yule binti na aweze kwenda tena kuongea naye. Tukirudi nyumbani kwa Rosie, walikaa watoto wake sebleni, na muda kidogo alikuja Salome na kufanya wote washtuke, maana walikumbuka yale maneno kuwa Salome ndio Moza. Walipatwa na mashaka, ila Salome akawauliza, mbona mnaonekana kuniogopa? Walikaa kimya, hakuna aliweza kumjibu na kufanya Salome aendelee kuongea. Najua mama yenu atakapotoka kwenye adhabu ambayo amejipa kutokana na matendo yake yasiyoeleweka, ataenda kuwafungulia wale watu aliowafungia kwa miaka mingi. Walikuwa kimya tu wakimsikiliza, hakuna aliongea lolote lile, kwani ilionyesha wazi wanamuogopa Salome kutokana na hoja kwamba ndiye Moza. Baada ya kimya kidogo, Kurwa aliuliza kwa mashaka, wewe ni Moza? Sauti yake ilikuwa ya kutetemeka sana. Kwa mfano mimi nikiwa ndio Moza mtanifanyaje? Wakawa kimya tu na kumfanya Salome aendelee kuongea. Mimi nikiwa ndiye Moza, ina maana kuwa Moza mwenyewe yuko wapi na Salome mwenyewe yuko wapi? Je, Moza alikuwa ni jini kiasi kwamba aweze kuingia kwenye mwili wangu na kufanya mambo yake? Msiniogope mimi, sipo kwa ajili ya kuwatisha, ila nipo kwa ajili ya kuwasaidia. Na kikubwa kinachonisumbua ni kuhusu hao watu ambao mama yenu akawatunza ndani. Sishindwi kuwatoa, ila nikiwatoa mimi nitasababisha madhara makubwa sana. Ndio maana nataka watoe yeye mwenyewe. Kidogo Salome alivyosema hivi, walipata hata kauli za kuongea naye, kwani uoga uliondoka kwa kiasi fulani, tofauti na mwanzo walivyokuwa wamejaa na uoga usio na kifani. Kisha akawaambia kuwa ndiye aliwaandalia chakula cha asubuhi. Wakatamani kumuuliza mbona chapati zilinoga kama zimepikwa na Moza, ila hakuna aliyeweza kuuliza swali hilo, ingawa kwa wakati huu uoga ulikuwa umepungua. Salome aliwaambia kuwa siku hiyo wote walale hapo sebleni, yani hapakuwa na cha mlinzi wala nani, kwani hakutoka tena kwenda getini toka siku ile kwa majanga yale ya kumwokota Rosie. Alikuwa akiishi tu mule mule ndani. Tukirudi upande wa Mishi, palipokucha tu mume wa Mishi alienda tena kituoni na kuongea na mkewe, ambapo mkewe alimpa maelekezo ya anapopatikana Moza. Kisha mume wa Mishi alimwahidi kufanya hivyo kwa muda huo, maana hakuwa na namna nyingine yoyote. Kesi ya Mishi ilikuwa ni kubwa sana, na kama ikisomwa basi Mishi atapata kifungo cha maisha. Kwa kweli mume wa Mishi alikuwa akihofia sana swala la mkewe kufungwa maisha, ukizingatia ni siku chache tu tangu waoane na huyo mwanamke. Aliondoka pale na kufuata maelekezo hadi nyumbani kwa Rose, ila kabla hajagonga geti Salome alikuwa ameshamfungulia.
Nilijua tutakuja. Kwa hakika unajutia makosa yako. Mke wangu naye anajutia makosa yake. Nilijua tu utakuja. Na kwa hakika unajutia makosa ya mke wako. Naye anajutia makosa yake. Ni kweli anajutia sana mke wangu. Ila mimi nipo tayari kuilea ile mimba na kulea mtoto, na tena nitampenda kama mwanangu. Ila sasa mke wangu ana wakati mgumu sana na hata sijui nifanyaje kumsaidia. Sasa umenifuata mimi ndo hakimu wa kesi ya mkeo kusema nitaamua afungwe au asifungwe. Najua kuwa wewe sio hakimu, ila wewe ulimpa laana mke wangu na laana hiyo ikampata. Ulimkataza mke wangu kufanya jambo lolote kinyume na amefanya. Amepatwa na mabalaa makubwa sana. Najua una uwezo wa kufanya mke wangu asikutwe na hatia, lakini mkeo akatoa mimba nyingi sana. Hata ikutwa na hatia ni halali yake. Hawezi kurudia tena. Ni ujana ndio ulikuwa unamsumbua. Naomba umsamehe mke wangu. Naomba umsamehe mke wangu. Ni ujana ulikuwa unamsumbua. Mume wa Mishi alipiga magoti kwa Salome huku akionyesha simanzi hali ya juu. Nihurumie mimi, nampenda sana Mishi. Yeye ni mwanamke ninayempenda sana. Ndoa yetu ni changa kabisa. Hata miezi miwili haina, ila majanga kama haya. Nakuomba nihurumie tafadhali. Salome alicheka sana kisha akamwambia mume wa Mishi ainuke, kisha akamwambia nenda nyumbani kwako. Alafu baadaye nenda nyumbani kwako. Alafu baadaye nenda polisi. Sijakwambia uende polisi. Nenda nyumbani kwako. Kunguni wewe. Mume wa Mishi hakubishi na moja kwa moja alifanya safari ya kwenda. Mume wa Mishi hakubisha na moja kwa moja alifanya safari ya kwenda nyumbani kwake. Alipofika alifungua mlango na kushangaa mkewe kasharudi nyumbani. Tukirudi upande wa Neema, Neema alikuwa nyumbani kwake na siku hiyo aliamua kuanza kufunga kama ambavyo alikuwa ameshauriwa na Mama Pendo. Alijitahidi afunge kwani ilikuwa ngumu sana kwake kupambana na njaa. Kwenye mida saa 10 jioni alishikwa na usingizi na kuamua kujilaza, ila alijua na ndoto ambayo kwenye ndoto hiyo alimuona binti yake Salome amelala. Tena amelala kwenye kile kile chumba, ila amelala usingizi mzito sana kiasi kwamba hashtuki kabisa. Alafu akamuona Moza ambaye alionekana akibadilika kwa pembeni, na wakati mwingine kuwa na mwili wa Salome na wakati mwingine kuwa na mwili wake. Neema alishtuka kutoka usingizini na moja kwa moja akachukua simu yake na kumpigia Mama Pendo huku akimueleza vile ambavyo ameota kwenye ndoto. Usihofu ndugu yangu, tunatakiwa kuingia kwenye maombi. Lakini naogopa. Usiogope, muombe Mungu akupe ujasiri na utaweza kupambana na hali yoyote ile. Kesho tutakuja huko. Basi Neema alikuwa na mashaka ya hali ya juu, akaamua kwenda tena chumbani kule alipokuwa analala Salome, huku akitembea kwa tahadhari kubwa sana. Akafungua chumba na kumfanya ashtuke vilivyo, maana alimuona Salome kweli amelala hoi kitandani. Neema hakuweza kuvumilia, alikimbia hadi nje huku akihema juu juu, akiunganisha matukio jinsi ya Salome wake alivyoanguka na kukauka kwenye kaburi la Moza na jinsi alivyoota kuhusu Salome kulala chumbani kwake, alafu Moza kuonekana akiingia kwenye mwili wa Salome na vile alivyoenda chumbani kwa Salome na kumkuta kuwa ni kweli amelala chumbani kwake. Neema alikuwa na hofu kubwa moyoni, huku akijikuta anaogopa. Yaani alikuwa akiogopa kuingia ndani kwake. Akaita mmoja wapo wa wanae mapacha kuwa aende ndani akamletea simu kwa madai ya kuwa yeye alikuwa na kazi nje. Kumbe kiukweli alikuwa anaogopa kuingia ndani. Yule mtoto aliingia ndani, alichukua simu. Alichukua muda mrefu sana na kurudi pale nje. Ikabidi amuite pacha mwingine na amuagize, ila na yeye akawa hivyo hivyo na kufanya hofu kubwa itande kwenye moyo wa Neema. Alikuwa na uoga wa hali ya juu. Baadaye akajiuliza kuwa yawezekana alichokiona ni maruerue ya usingizi kutokana na ile ndoto aliyoota. Ila wanangu niliowatuma ndani mbona hawajarudi? Akarudi kuwaita lakini hawakumuitika. Alikaa pale nje mpaka mida ya saa 1 jioni. Baadaye akajisemea atakiwa niwe jasiri. Hivi mama gani mimi naogopa ndani na kuwatuma watoto? Haya sasa watoto hawajarudi, alafu mimi bado naogopa tu. Cha kushangaza kabisa huko ndani eti namuogopa mtoto wangu mwenyewe.
Salome, itabidi nijiweke ujasiri tu. Akajitia ujasiri na kuingia ndani kwake, kisha akawasha taa za nyumba nzima na kuanza kuwaita wale wanaye ambao walikuwa chumbani kwao wamelala hoi. Akawaamsha, wakaamka, huku akidai kuwa na usingizi sana. Akaambia amkeni mle kwanza ndio mtalala. Alafu akatoka nao hadi sebuleni, kisha akamwagiza mmoja wao, nenda chumbani kwa dada yako kamwamshe na yeye aje kula. Basi yeye alikuwa na hofu sana pale wakati mwana mwingine ameenda kumuita Salome. Baada ya muda kidogo mwanae alirudi na kumwambia, mama, mbona dada hayupo chumbani kwake? Una uhakika alikuwa amelala? Labda ametoka. Kisha Neema akaenda jikoni kuandaa chakula cha usiku, kwani hata kufuturu hakufuturu kutokana na uoga wake, akijipa matumaini kuwa huenda ni mawazo yake tu kuwa alimuona Salome. Muda huu Salome aliingia ndani na moja kwa moja alienda chumbani kwake. Ila Kurwa alimfuatilia Salome kwa nyuma, na alipofika kwenye mlango wa chumba cha Salome alichungulia kwa kutumia kitasa cha mlango. Akamwona mama yao akiwa anafanya shughuli zisizoonekana, ila alikuwa amechoka sana. Ambapo Salome alimuuliza Rose, umechoka? Nimechoka ndiyo. Upo tayari kuachilia wale uliowafunga? Naogopa maisha yangu. Kwa hiyo maisha yako ni bora kuliko maisha wale uliowafungia. Naogopa tu. Rose, jua anaweza kufanya kwa lazima, ila itakugharimu maisha yako kupita vile unavyofikiria. Hebu waza jinsi nitakavyowatoa wale watu kinguvu. Nini kitatokea kwako? Najua nitakufa. Sasa kufa na kufilisika kipi bora? Rose alionekana kukaa kimya na kufanya Salome aendelee kuongea. Mali nyingi umezipata kwa njia isiyo halali. Umetesa watu, umefanya wengine kuwa mandondocha ili tu upate mali unayoitaka. Haya sasa, kuna hasara gani ya hizi mali zikipotea? Mali zangu zikipotea nitaweka wapi sura yangu? Siku zote nimekuwa nikihangaika sababu ya hizi mali. Nihurumie Moza. Hapa Kurwa alishtuka sana, ila kwa vile aliyemuona yeye kupitia kitasa cha mlango alikuwa ni Salome, aliendelea kujipa moyo kuwa huenda mama yao amechanganyikiwa tu na kumuita Salome kuwa ni Moza. Ila huyu Salome aliendelea kuongea na Rose. Nakupa leo tu. Ukishindwa basi mimi kesho nitafanya ninavyojua mimi. Nimevumilia sana Rose. Unatesa watu, unaumiza watu wasio na hatia ili wewe ufurahie maisha yako. Waachie watoto wa watu, wanahitajika pia kwenye familia zao. Yaani watu hawajulikani walipo kwao, familia zao zimelia hadi basi, kumbe hapo kwako huku umewaifungia tu ndani. Waache watoto wa watu Rose. Basi nitafanya hivyo leo usiku. Mimi nakwambia nitafanya mwenyewe na utaogopa sana. Rose alionekana kutetemeka kiasi. Kurwa naye aliondoka pale kwenye kitasa cha mlango na kwenda kuwapa taarifa wenzie kuhusu kile alichokisikia. Tukirudi upande wa Neema, akiwa bado na mashaka ya maisha, ingawa muda tayari ulikuwa umeenda, akakataa tena kwenda kuangalia kwenye chumba cha Salome. Kwani muda wote alisikia kama aende kuangalia ili aone kuwa atakutana na maajabu gani. Ila kabla hajaenda popote, uliingia ujumbe mfupi kwenye simu yake. Alipoangalia ulikuwa unatoka kwa Salome. Mama, nimeshakwambia achana na masuala ya kuchunguza chumba changu. Hakuna chochote utakachokipata zaidi ya kujiweka kwenye mawazo tu. Neema aliogopa sana, huku mapigo yake ya moyo yakienda kasi ya ajabu. Akaamua kuchukua simu yake na kumpigia Mapendo, ila hakumpata hewani kwa wakati huo. Basi ndio moyo wake uligubikwa na uoga mwanzo mwisho. Akajikuta akiogopa kwenda kulala mwenyewe kwenye chumba chake, hivyo akaenda kulala na watoto wake mapacha. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Mishi, mume wa Mishi alistaajabu sana kwa uwepo wa mke wake nyumbani. Akamuuliza kwa mshangao, umefanikiwa vipi kupata dhamana? Akaambia sio kupata dhamana tu mume wangu, bali sina kesi tena. Akaambia kivipi?
Akamwambia unajua alikuja yule binti niliyekwambia ndio kanitoa polisi. Hata sijui kaongea nao nini. Ila ndio kanitoa polisi. Na hakuna tena kesi wala kuripoti siendi. Kwa kifupi nimefutiwa kesi mume wangu. Mume wa Mishi alishangaa sana, ikabidi amueleze Mishi kwamba alienda kupatafuta anapoishi huyo binti ili kumwomba amsaidie mke wake. Kwa hiyo swala la kusema kuwa yule binti alienda polisi na kumsaidia lilimshangaza sana. Akamuuliza tena mke wake kuwa hilo swala lilitokea muda gani?
Limetukuka milele. Bwana,
Kwanza asante sana mume wangu, maana sikujua kama ni wewe ulienda kuzungumza naye, ila nilimwona polisi pale askari waliponifungulia na kumkabidhi kuwa niondoke naye. Nilipotoka naye alinipa onyo moja, nisijaribu kuitoa mimba hii tena na nisijaribu kutoka nje ya ndoa yangu. Na mpenzi msikilizaji, unadhani nini kitaendelea? Basi kwa siku ya leo tuishie hapa, ikiwa ni sehemu ya 37. Sehemu ya 38 ndio sehemu ya mwisho wa simulizi hii. Kwa hiyo usisite kuungana nami. Ulikuwa nami Malkia wa Sauti. 0688050331 ndiyo nambari yangu ya simu. Leila Timboya ama Malkia wa Sauti, unaweza kunipata kwa jina hilo katika mitandao ya kijamii.
Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana.